Nahodha wa Simba Shomari Kapombe ameweka wazi mikakati aliyonayo katika mechi tano zilizosalia zilizobeba maamuzi ya kuchukua ama kudondosha ubingwa walioukosa kwa misimu minne mfululizo. Simba imebakiza mechi dhidi ya Pamba Jiji, Mbeya City, Mtibwa Sugar, Singida Black Stars na KMC, jambo ambalo Kapombe alikiri sio rahisi, lakini wamejipanga kuhakikisha hawadondoshi pointi na kila mechi kwao ni muhimu kuiwekea umakini wa hali ya juu. Nikimnukuu Kapombe amesema, "Hatutaki ajirudia ya msimu uliopita ambapo tulikosa ubingwa mechi ya mwisho dhidi ya Yanga. Hilo lilimuumiza kila mtu na anatambua mashabiki wanatamani kicheko na wamechoka kutaniwa na watani wao. Ninaloweza kuwaambia wajitokeze kila mechi ili pointi 15 zilizopo nje tuzivune kwa pamoja. Natambua tumezidiwa pointi 2 na Yanga, hilo haliwezi kutupa pressure. Tunachotakiwa kukifanya ni kuendelea na mapambano ya kazi ngumu iliyopo mbele yetu. Tukishinda mechi zote hizo, hilo litaondoa pressure bila kujali wapinzani wetu watafanya kitu gani." Mwisho kunukuu. Msimu uliopita Simba ilikosa ubingwa baada ya kufungwa na Yanga mabao 2-0. Waliofunga mabao hayo walikuwa ni Pacome Zouzoua kwa mkwaju wa penalty na Clement Mzize. Wanajangwani walimaliza na alama 82 na wanamsimbazi walimaliza na pointi 78. Amesema Simba msimu huu ina mabadiliko ya kutosha kutokana na ongezeko la wachezaji kama Liba Segeye ambaye ana mabao 6, Anicet Aura mabao 4. Hao ni baadhi wameongeza nguvu ya timu kuwa ya ushindani zaidi. Kapombe aliporejea Simba Julai mosi 2017 akitokea Azam FC, alikuwa kati ya wachezaji ambao waliisaidia timu hiyo kunyakua mataji manne mfululizo kuanzia mwaka 2017-18, mwaka 2018-19, mwaka 2019-20 na mwaka 2020-21. Jambo analolitamani litokee katika msimu huu ambapo amesema namnukuu, "Kuna wachezaji hawajachukua ubingwa wanatamani sana kuona wanaandika rekodi hiyo." Mwisho kunukuu. Kwa mara ya kwanza Kapombe kucheza Simba ilikuwa 2011 mpaka 2013, kisha akatimkia Ufaransa kwenda kujiunga na Kenz, kisha akarejea tena nchini na kutoa Azam FC kuanzia msimu wa 2014 hadi 17. Imeandaliwa na Olipa Asa, Nevumba Abubakari na Daud El Bahati na kusoma kwako nami Hamza Saifu.